Mungu akiweka oda au akitoa maelekezo ya kwamba unatakiwa kwenda kwenye maombi siku 40, kuna picha ambayo Mungu huwa anaiachilia ndani ya watu. Kuna kiu ambayo Mungu huwa anaiachilia ndani ya watu. Hiyo kiu na picha ambayo Mungu anaiachilia ndani ya mtu ndio huwa inamsukuma kuongeza kasi ya kuendelea kumtafuta Mungu, kwa sababu hakuna maombi kama hakuna kitu ambacho mtu anacho ndani. Hakuna maombi kama mtu ana picha fulani ndani yake, picha ambayo inatengeneza matarajio, picha ambayo inatengeneza shauku, picha ambayo inamwonyesha mtu mwisho wa kitu kabla hajaanza. Ile picha ya kumwonyesha mwisho kabla hajaanza ndio hiyo ambayo inamsukuma mtu aongeze bidii, ndio hiyo ambayo inamsukuma mtu aingie kwenye maombi. Mungu akielekeza maombi kama haya, kuna picha. Wengine wataletewa kwenye ndoto, wengine wataletewa kwenye mawazo, wengine wataletewa kwenye mipango, akisema ya kwamba Bwana, katika mwaka huu ninatamani 1, 2, 3 kitokee. Inawezekana nimepita hapa, nimepita hapa, nimepita hapa, lakini Bwana, nina picha fulani ndani ambayo natamani katika mwaka huu ipate kutokea. Na Mithali 23 mstari wa 7, hiyo picha, Mithali 23 mstari wa 7, hiyo picha ya ndani, hiyo picha ya ndani ambayo inaonekana ndani ndiyo ambayo inasababisha wewe uwe na upate sawasawa na hiyo picha ambayo unayo katika moyo wako. Bwana asifiwe. Mithali 23 mstari wa 7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Geukia jirani yako mwambie, wewe una picha gani moyoni mwako? Mtazame mwingine muulize ya kwamba katika huu mfungo tunaoendelea nao una picha gani ambayo nayo moyoni ya kule tunakokwenda? Kwa sababu mabibi na mabwana, kama usipokuwa na picha, kama usipoelewa mahali tunakoelekea, kuna vitu huwezi kuvifanya. Ukiona mtu anaongeza bidii, ukiona mtu anaongeza kasi, kuna kitu ambacho amekiona mbele, na hicho ndicho kinachosukuma. Ninamshukuru Mungu kwa sababu hajakuleta hapa tu. Kuna picha ambayo ameingiza ndani, kuna kitu kiko ndani ameshakitengeneza katika ulimwengu wa roho. Hicho ndicho tunachokitazama, hicho ndicho tunachokiangalia, ya kwamba mwisho wa maombi haya siku 40, Bwana atengeneze kitu, Bwana asababishe jambo fulani kutokea. Hiyo picha ndiyo itakayofanya upewe matakwa yako.